Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam iliyopewa mamlaka ya kusikiliza kesi za mauaji imemhukumu kifungo cha miaka 2 jela Mhandisi Novat Kaberwa baada ya kukiri kumuua mke wake Clara Munisi bila kukusudia. Kaberwa anadaiwa kumpiga mke wake baada ya kurudi nyumbani saa 3 usiku na kukuta watoto wameshinda njaa na mama yao ambaye ni marehemu kutojulikana alipokwenda, huku akirudi akiwa amelewa kwa kutumia hela ya matumizi aliyoacha mumewe nyumbani. Hukumu hiyo imetolewa na msajili Pamela Mazengo baada ya mshtakiwa kusomewa maelezo ya awali na wakili wa serikali Justus Ndibalema na kukubali kuwa alimuua mke wake bila kukusudia. Kabla ya msajili Mazengo kutoa adhabu hiyo, amesema amezingatia hoja zote zilizotolewa na mawakili wa utetezi kuwa mshtakiwa ameweza kuipunguzia gharama mahakama kwa kukiri kosa na pia amezingatia mazingira ya tukio yalivyotokea. Katika nukuu yake, msajili Mazengo amesema kuwa nimezingatia hoja zote zilizotolewa na upande wa utetezi na nimezingatia mazingira ya tukio yaliyotokea. Mshtakiwa atatumikia kifungo cha miaka 2 jela. Kabla ya adhabu hiyo kutolewa, wakili wa utetezi Venance Victor akishirikiana na Hashimu Mzilai na Neema Kalabuha aliiomba mahakama impunguzie adhabu mteja wao kwa sababu ndio kosa lake la kwanza na pia na watoto wawili ambao hawana mtu wa kuwaangalia. Victor amedai mteja wao alikaa mahabusu tangu Julai 15, 2016 na kipindi hicho cha zaidi ya miaka 3 amejifunza na amebadilika, ambapo hadi sasa hakuna kosa lolote alilotenda akiwa gerezani na amebadilika na pia anajutia alichokitenda. Pia wakili huyo ameiomba mahakama impunguzie adhabu mteja wake ni mhandisi ambaye amesomeshwa na serikali mchepuo wa sayansi na bado serikali inamhitaji aweze kukamilisha miradi ambayo alipewa. Awali wakili wa serikali Justus Ndibalema alimsomewa mshtakiwa huyo kosa lake linalomkabili, ambapo amedai kuwa mshtakiwa alikuwa anaishi na mke wake Clara maeneo ya Keko Mwanga, wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Ndibalema amedai Januari 13, 2016 majira ya jioni Clara alitembelewa na dada yake Veronica Munishi nyumbani kwake. Alidai Clara alimfahamisha dada yake huyo kuwa mume wake Kaberwa majira ya mchana alimpiga, wakati huo mshtakiwa akiwa hayupo nyumbani. Baada ya hapo Clara na Veronica walienda dukani kununua mafuta ya kupikia. Wakati wanarudi nyumbani walimkuta mshtakiwa amerudi nyumbani hapo, ndipo ugomvi ulianza baina yao. Wakati ugomvi ukiendelea, Veronica alifanikiwa kukimbia, wakati mshtakiwa akiendelea kumpiga mdogo wake Clara huku akimburuza na kumtoa nje ya geti. Ndipo marehemu akapiga kelele na majirani wakatoka. Kaberwa alipowaona majirani hao alikimbia, ambapo majirani walimchukua Clara na kumpeleka kituo cha polisi na baadaye walimkimbiza katika hospitali ya rufaa ya Temeke. Aliendelea kudai kuwa hali ya Clara iliendelea kuwa mbaya ilipofika Januari 14, 2016 ambapo aliweza kufariki dunia na mwili wake ulipelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi. Amedai kuwa Januari 18, 2016 uchunguzi wa mwili wa marehemu ulifanyika na ripoti ilionyesha sababu ya kifo chake ni damu ilivilia tumboni. Inadaiwa kuwa Januari 15, 2016 Kaberwa alitiwa mikononi na jeshi la polisi eneo la Kilosa mkoani Morogoro na moja kwa moja alifikishwa kituo cha polisi cha Chang'ombe. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Nipotaka kwa nguvu Mikandaba.